Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Soudy Brown ameweza kuandika mazito kuhusu ndoa ya Alikiba pamoja na Amina Rikesh kuonekana design kama inayumba na mwanamke kuomba talaka.
Sawa?
So Soudy Brown bwana ni mmoja kati ya watu ambao ni wa karibu sana na Alikiba. Huyu si tu mtu, ni rafiki yake sana wa Alikiba.
Yep.
Nakumbuka hata kipindi kile kumetokea mzozo pale Clouds, walisemaga kwamba iliingiaga vita kati ya Diva the Boss na Soudy Brown, kwamba kuonekana Soudy Brown alikuwa anamuhoji maswali fulani hivi ya Alikiba ili aweze kuongea mabaya ya Diva the Boss.
Diva the Boss.
Ndio kigagule ikatokea sasa mle.
Kwa maana yake ni mtu wa karibu, ni washikaji.
Kwa maana yake wanasemaga pia hata pale Clouds Alikiba mara nyingi anapendaga sana kuhojiwa na Soudy.
Okay.
So ni rafiki wa karibu. Sasa ameweza kuandika hivi: leo nzima tangu kuna kucha sipo sawa kabisa baada ya kupata taarifa za kushtua kuwa Shemela Amina anataka talaka na amepeleka shauri kwenye mahakama ya kadhi nchini Kenya.
Sawa.
Anasema anatamani kumshauri Amina abadili maamuzi haya magumu. Amina, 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 nakuita mara tatu shemeji yangu. Hebu kumbuka siku ya harusi yenu ilivyokuwa.
Anamshauri shemeji yao. Shemeji.
Anasema je, siku hii uliwaza kuhusu talaka?
Kipindi mnaoana.
Ile siku ya harusi uliwaza kuhusu talaka?
Sawa?
Iweje leo uombe talaka? Labda si matezo pale kipindi mnaoana si mlikuwa ni bata wote?
Kwa sababu pale mnapoana mambo ni burudani eh. Hata shangwe wali nini?
Kwa sababu hujajua labda mabaya ya Alikiba.
Ni. Baadaye ndani ikoje? Kwa sababu
Hujajua mabaya ya Alikiba, hujajua Alikiba atakutreat vibaya na nini. Kwa hiyo huwezi kuanza talaka.
au Alikiba pia hajajua mabaya yako.
Au Alikiba pia hajajua mabaya yako.
Kwa sababu unajua mpaka kufikia mtu akaanza cruise interest na wewe pia na wewe una matatizo. Unajua naye pia Amina pia naye unakutana na matatizo yake konki ambayo
Yaani akisema hivyo manake Zari kipindi kile wanakutana kwenye ndege na Diamond wanabadilishana, alijua Diamond atakuwa na kisa wanawake ovyo.
na Mondi. Atakuja kuwa na mtu wa hivi.
Wema Sepetu kipindi yuko na Diamond alijua Diamond atakuja kumsaliti awe Zari na Zari.
Okay?
Tanasha Donna kipindi anaingia kwa Diamond kipindi kile wanakutana sijui ilikuwa sijui wapi, sijui Iringa, sijui wapi, wakatoka kule wakaja kuonekana wako mjengoni kwa Diamond Platnumz wanaogelea.
Okay.
Tanasha alifikiria kwamba Diamond ipo siku ataruzi interest.
Hamna.
Hamna. Kwa anasema kwamba je, hiyo siku ya ndoa uliwaza kuhusu talaka? Iweje leo uombe talaka? Mioyo ya Watanzania na Wakenya inabubujikwa na machozi. Wambea tunalia na kugalagala kama wehu.
Hiyo ni Soudy.
Wambea
Wanagalagala kama wehu, wanalia.
na kugalagala.
Unajua mtu anajirusha chini anazunguka hivi. Kelele nyingi, wambea.
Rudisha moyo Amina, rudisha moyo. Milioni 4 kwa mwezi ulizofaili kwenye kesi kuwa King Kiba au anatoa kwa ajili ya mlezi ya watoto. Usijali, Kiba ana uwezo wa kutoa milioni 8. Usivunje ndoa Amina,
Kwamba sawa hizo pesa milioni 4.
tutakupa 8
Tukupe 8 lakini usivunje kwa mwezi milioni 8.
ndoa
Lakini ukiwa ndani ya malango ya King Kiba, na ukiwa ndani ya familia ya Alikiba na sio kuondoka.
ya ndoa. Hao kina dada unaohisi amechepuka nao si kweli, kwani ni kawaida ya wazushi kuzusha kila wanapoona mwanaume na mwanamke wapo karibu, hata kama ni kikazi tu. Kiba anakupenda, ndio maana alinunua nyumba Kenya ili wewe na watoto wako muishi bure.
Kiba na nyumba Kenya.
Hey, na nyumba kule long time la zamani mno alinunua.
Sawa?
Unaona? Kwa yule mwanamke akiwa Kenya anafikia pale.
Anafika kwenye nyumba yao. Yaani kama vile Zari anafika kwenye nyumba yake.
Alikiba akienda kule Kenya, yani ndio maana Alikiba Kenya ameshafanya kama anaendaga hata miezi. Anakaa tu kule.
Kwa sababu kule ni ana mjengo wake. Sawa?
Amina, mpishe jini mkatakamba na kigagula, wasivuruge ndoa yenu. Ndoa yenu ni tamu sana, tamu mno.
Sawa?
Kiba anakupenda, ndio maana alifanya bonge la harusi na sherehe nyingi upande wa Kenya na Tanzania. Amina, sikia kilio chetu.
Sawa sawa Amina.
Twenzetu YouTube jamani, Tukaangalie.
Mambo ni moto.
Kuna vingi tumeongelea.
Mambo ni mengi sana. Kwa hiyo mwamba analia, wambea wanalia kwa sababu yako mama, tuelewe, tuheshimishe Alikiba.
Wanasema umbea tunalia na kugaragara.
Kwa hiyo hapa ni shabiki wa Alikiba, anaumia kuona Alikiba imefikia hatua mwanamke anadai talaka.
Yeah. Anadai talaka.
Unajua zamani kwa sasa kama tutetesi wameachana, lakini hatukufikia kwenye hatua kama hii ya kwanza, huyu anaanza kuomba hivi, nataka hiki, nataka kile.
Kubwa.
Palikuwa ni kimya kimya tu hivyo, lakini sasa hivi inashtua watu wengi kwa sababu imefikia hatua Alikiba anaombwa talaka na mke wake. Hatari pa moto sana hapo.
Kitu kizito. Kitu kizito sana na
Usiombe kukutwa ndugu yangu. Kwa hiyo hapo Soudy Brown anajisikia vibaya sana, na watu wengine mashabiki wa King Kiba wanajisikia vibaya obvious kabisa.
huyu hapa akaja akasema kwamba hapo ndo brother alituambia aliforce kujificha kule, kumbe chaka lake ni hapo. Sasa chaka limeungua moto. Eti hapo ndo brother alituambia aliforce kujificha kule.
Kumbe chaka langu ni hapa. Kwa hiyo chaka limewaka moto, maharamia wamechoma moto.
Watu wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba si ulijua ni usiku wa giza, Alikiba ungekaa na DC.
Ya, watu wengi pale wanalalamika sana. Lakini pia kila mtu ana
Angekaa naye wewe usingekuwepo.
Yaani ndio kila kitu kimepangwa. Huwezi jua.
Yaani angekaa na DC hata sisi hapa tusingekuwa hata watangazaji.
Yeah. Yaani kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiona hivi kiko hivi, ujue tu Mungu ndo alipanga hiyo hivyo. Kwa hiyo ukiona mambo yanaenda hivi usilaumu, ala mshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapo Alikiba kutokuwa na DC, mambo ya mipango ya Mwenyezi Mungu.
Unasema kwamba kilio chetu na nani sasa? Hebu tukomeni kutuingiza, kutusingizia sisi. Kwa sababu kwamba angekuwa Diamond ungeandika umbea debe nane. Tuliza akili, familia za watu na umbea haziendani. Sasa kwamba Amina yuko sahihi, Alikiba na dharau mno, wacha mnyoshe.
Wewe unasema unakuta yuko Mtwara ndani. Alafu anakuambia Alikiba na dharau.
Hata mjui.
Yaani hata hamjui, yani hatajai kuona naye, hata kupiga naye story, lakini anakuambia Alikiba na dharau sana yule.
Dharau sana.
Mimi namjua yule.
Wacha nyoshwe.
Acha nyoshwe, anadharau sana. Anachukua poa sana wanawake. Wapi ndugu yangu, ashakudharau wewe lini?
Wapi? Lini wapi?
Sio poa.
Sasa kwamba sasa nimejua shida ya huyo dada sio talaka bali ni hiyo milioni 4 kwa mwezi.
Kumbe ndo shida yake kubwa, apate milioni 4 kila mwezi, milioni 4.
Ndio maana lina nini Sudi tutakupa 8 basi.
Si ni mshahara mkubwa sana. Si ni mshahara mkubwa sana huo.
Acha milioni 4 kwa mwezi.
Milioni 4.
Alafu na wewe bado unafanya harakati zako. Yaani dada manake atakuwa 10.
Bado anapiga mitikasi zake, maana yake kwa mwezi zaidi ya endorsement, yani kampuni kubwa la Kichina ambalo linakulipa mshahara mrefu sana.
Yaani muda si mrefu utasikia mwanamke ameshakuwa Doni Kenya.
Yeah. Milioni 4 kila mwezi. Japokuwa anasema kama hela ndogo ukija 200,000 tu hiyo. Sio 200,000, lakini kwetu milioni 4.
Muulize sasa Ukenya anayesema 200,000, unakuta Kenya pia kuipata hiyo 200,000 ni kazi.
Kazi ya, kazi mno, milioni 4. Tayari sana.